Hatuwezi kufanya kazi zetu kwa ufanisi kama hatuna uwezo wa kiuchumi. Kwa hivyo mimi natambua tuna changamoto nyingi zinazotokana na uchumi duni ndani ya chama chetu. Miundombinu, maofisi yetu hayaridhishi katika ngazi mbalimbali. Vifaa vya kazi wengi wetu hatuna. Vyombo vya usafiri havipo. Lakini hata maslahi ya watendaji wetu bado ni duni. Sioni kwa nini tusijenge uchumi wa chama chetu ili mambo haya yakae sawa. CCM leo kwa muda tuliokuwepo ndani ya uongozi wa nchi hii na ukubwa wa chama chetu, kulikuwa leo tungekutana katika ukumbi wetu mkubwa kuliko huu wa CCM hapa. Ahadi yangu kwenu, tutafanya kila linalowezekana kujenga uchumi wa chama. Ninatamani kabla sijamaliza kipindi changu cha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, basi tuwe tuna ukumbi mkubwa wa kufanya shughuli zetu bila kukodi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuyatekeleza haya. Lakini chama chetu kina rasilimali nyingi, hatujazitumia vizuri bado. Ahadi yangu kwenu, tutazitumia vyema za rasilimali za Chama cha Mapinduzi ili haya yote niliyoyataja ya miundombinu, ya vifaa vya kazi, ya vyombo vya usafiri, ya maslahi ya watendaji wetu yawe bora zaidi katika kipindi hiki cha uongozi.